Mwendesha mashtaka, mashahidi wamefika?
Ndiyo mheshimiwa, mashahidi wamefika. Shahidi namba 1.
E, tupo hapa.
Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Ya mwisho. Sema mimi.
Mimi
Ile jina lako matatu.
Brigedia Stopa,
Na hapa hiki ninachoongea hapa
na hapa hiki nitakachoongea hapa ni ukweli mtupu, ni ukweli mtupu.
ni ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Brigedia Stopa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Brigedia Stopa.
Hilo ndo jina lililo kwenye vitambulisho.
Si unajua si vijana.
Vijana nini? Au unataka askari kidogo wa kufanya marekebisho? Okay. Wewe ni nani kwa mlalamikaji?
Mimi ni mke wa mlalamikaji.
Wewe ni mke wa mlalamikaji. Mheshimiwa mtukufu hakimu, kweli huyu ni mke wa mlalamikaji au ni mume wa mlalamikaji?
Hapo ndo nilipozingua. Mimi ni mume wa mlalamikaji. Samahani, si unajua vitu vingi.
Hamna kukaa, nyoka vizuri. Unaweza ukaieleza mahakama mnamo tarehe 16 ya mwezi uliopita nini kilitokea kwa mlalamikaji?
Nakumbuka. Yaani nakumbuka sababu nakumbuka siku hiyo nilitoka mimi na yeye. Akasema bwana twenzetu kwa watu wa TikTok. Mimi nika struggle nikaona baridi, hem twende. Lakini sasa paka tunafika mazingira yale pale kweli jamaa si tulimkuta. Tunajua zile kiongozi tulimkuta winji wa huyu hapa. Sasa mwisho wa siku kilichoendelea mule ndani mimi sijaelewa yani nini kilichoendelea. Lakini kutokana na situation ambayo ilivyo kweli jamaa kabaka.
Sasa unasema aliyobakwa ni mke wako. Je, ulishuhudia kwa macho, ulisikia kwa masikio au watu walikuambia? Eleza mahakama.
Nimeona hivi. Sema mimi nishindwa tu nini cha kufanya. Lakini kweli bwana Manuel kabaka.
Unasema uliona ni live au TikTok?
Kwenye masuala yao ya TikTok mimi nimeona anabaka. Sasa mimi naweza nikaongea uongo mbele ya mahakama?
Simama vizuri. Unaweza ukamtambua mbakaji? Ni nani?
Si yule pale yule.
Mheshimiwa Hakimu. Mheshimiwa Hakimu, nadhani kamtambua mhusika.
Hapa kitendeke.
Shahidi kwako ni je, uliwahi kushuhudia tukio la ubakwaji kabla ya mkeo kubakwa?
Ndio.
Ulishuhudia anayebakwa mara ya kwanza alikuwa ni mkeo au mwingine?
Mke wangu wewe si ndio ulombaka?
Maana kwamba mkeo ushashuhudia akibakwa mara mbili. Ni nini kinamfanya mkeo abakwe?
Wewe si ndio ulombaka mke wangu kwenye masuala yako ya TikTok wa?
Uko. Swali langu la msingi ni je, mke wako ameiambia mahakama na umeiambia mahakama kwamba mlikuwa live TikTok siku moja kabla ya tukio la ubakaji na siku ya ubakaji mlikuwa live TikTok, maana kwamba nyie ni madirector, wewe ndo director mkuu, mke wako ndo director mdogo, mnaandaa video kwa ajili ya kuwarushia
Stopa.
Nimekwambia kwa maana kwamba wewe na genge lenu, kwa hiyo mnaandaa ishu ubakaji na mimi niingie kwenye mfumo bila ridhaa yangu.
Mheshimiwa Hakimu, hii ni sheria gani ambayo mtu ananiuliza maswali wewe kama nani kwanza?
Jibu maswali.
Yeah. Swali langu la mwisho kwako, unakiri mbele ya mahakama kwamba mkeo alikuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kunitega ili aweze kunibaka?
Lakini si ulimbaka?
Nilikwenda kwenu au kwangu?
Jibu swali.
Kwako.
Na wewe ulikuwa wapi? Maana kwamba wewe ndio ulimruhusu mkeo aje kwangu.
Mimi sikumruhusu.
Alikutoroka?
Hakunitoroka.
Unaiambiaje mahakama? Ndio au hapana? Alikutoroka au hakutoroka?
Mheshimiwa Hakimu,
Jibu swali na kuuliza, mkeo alikutoroka au hakukutoroka?
Hakunitoroka.
Maana kwamba alikuwaga ukasema nenda kwa mwanaume mwenye uwezo ili kusudi tukaone vitu. Hautoshi kwa mkeo.
Kwa hiyo ndo kaamua kumbaka mke wangu, sio?
Mkeo alikwambia nisaidie, uliona kupiga kelele.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Yaani mimi uniambii chochote wewe. Yaani mimi uniambii kitu.
Naomba muingie kwenye mada. Natoka nje ya mada.
Unasema sikwambii chochote. Nimeuliza swali lingine la msingi kabisa. Je, mkeo baada ya kufika kwangu ulimuona akipiga kelele? Wewe ulifanya nini wakati nambaka mkeo?
Nilichelewa.
Ulichelewa kufika kileleni au wapi?
Unanitukana?
Na kutukana? Ni nini maana kutukana? Unanijibu swali au unaniuliza?
Mheshimiwa Hakimu, huyu mimi na wasiwasi naye.
Sijakwambia unipanie, sijakwambia unikanie, sijakwambia unitishe. Nimekuuliza maana kwamba ulichelewa wapi? Nimekuuliza kili wakati na mbaka mkeo, wewe ulikuwa unafanya nini na ulifanya nini kwa ajili ya kumsaidia mkeo asibakwe, kwa sababu ulishuhudia tukio. Swali langu ni je, ni nini ulifanya kwa ajili ya kumsaidia mkeo ili asibakwe?
Sikiliza, afu mimi nakumind kweli yani, afu yani kinoma noma. Wewe huwezi kuniuliza maswali kama hayo.
Una